Kadhalika katika ibada hizi ambazo zinahitajika mali, tengeneza uwezo mapema, nenda kahiji mapema, kwa sababu ile hija yenyewe unajitatulia matatizo tofauti tofauti. Yaani unakwenda kujikwamua na hali tofauti tofauti. Kila Muislamu ana shida zake, au sio kweli hilo? Sasa manake wewe utengeneza uwezo mapema, ukaenda hija katika sehemu tukufu, katika maeneo matukufu, ukiomba dua manake dua yako inakuwa inakubaliwa haraka sana, manake unakwenda kujitatua na matatizo. Sasa hii ni itikadi ambayo ilikuwa potofu, na itikadi hii imejengeka kwamba mtu akienda hija akirudi mara unakufa. Sasa mimi mambo ya kufa mapema siyataki. Yaani ni itikadi potofu, ni itikadi potofu. Watu wanaogopa nini? Kufa. Ni itikadi ambayo ilikuwa sio sahihi, na wengineo wao wamechukulia hija ni ya wazee, sio vijana. Ukisema wewe mimi nataka kwenda hija, mbona unajipachika mambo ya watu wazima na wewe bado kijana? Simefahamu. Pia ni itikadi potofu, itikadi ambayo ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo hizi itikadi tuziacheni. Miji ya wenzetu duniani huko vijana wanakwenda hija kwa wingi sana.